Pia niwakumbushe, somesheni watoto. Mimi nilijaliwa kupata watoto watatu, wote wana degree, wote wana kazi. Kwa napumzika nikijua jukumu ambalo nilipewa, maana kwenye siku ya hukumu Mwenyezi Mungu atatuuliza, nilikupa watoto uliofanyaje? Kwa naamini sitaenda motoni, nitaenda mbinguni kwa sababu nimewasomesha watoto wangu na nimewapatia kazi, wamepata kazi, wanaendelea vizuri. Kwa na nyie kumbukeni hilo. Kumbukeni kusomesha watoto, kumbukeni kujenga, maana mahali penu pa kuishi. Kumbukeni familia kuzitunza. Mara nyingi majukumu ya kiofisi tunajikuta Kayonge tulivyosema, tunakaa ofisini mpaka 3 usiku. Unachapa kazi, unakuta Injinia Mamiri, mambo yako binafsi mengi yamelala. Sasa unaweza kuta umefanya mambo ya serikali sana, lakini yenu binafsi mkajikuta mmesahau. Kwa hiyo mjaribu kubalance za serikali na binafsi. Ongezeni umoja, rasi ajaye mpeni ushirikiano. Mamlaka itamteua, mpatieni ushirikiano kama mlivyonipatia mimi.
Vizuri, mimi nilihamia mwaka jana mwishoni, lakini ulinipokea vizuri, kunipa hamasa ya utendaji na umekuwa ukituvumilia hapa na pale kama mlezi. Tunakushukuru sana, tunakutakia kila la heri, hatutakuangusha.
Sisi kwa ujumla tutafili hivyo pengo kwa sababu tulishazoeana kwa kuwa pamoja, na kwa kawaida watu wanasema rafiki wa zamani ni bora zaidi kuliko wa sasa. Na upande wa vitu sisi wachumi tunasema kitu bora ni kile kipya, lakini upande wa kijamii sivyo. Kwa hiyo sisi tunathamini sana mchango wako ulipokuwa nasi hapa. Tumekuwa tukishirikiana, tulikuwa tunakukimbilia wakati wote ile bila kuweka mipaka. Kwa kawaida ulikuwa huna mipaka yoyote ile, kitu ambacho ilikuwa inatupatia sisi faraja ya kuwa nawe. Kwa hiyo tutakukumbuka daima na tunapenda uje uwe na kutembelea mara kwa mara. Asante sana.
Funza mengi, ila zaidi ya hapo kujifunza kazi, ila naomba tu Mungu huyu atakayekuja naye awe kama wewe, kwa maana ya kwamba ulikuwa ukiniambia kwamba mkaguzi, fanya kazi yako watu waone. Hilo ni pekee ambalo nimejifunza. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Nakutakia kila la heri.
Kwanza tunakupongeza kwa hatua uliofikia, hongera sana, lakini pia tunashukuru kwa ushirikiano na malezi uliotupa kwa kipindi chote ulichokuwa pamoja nasi. Asante sana.
Lakini pia unapotoka ulifika huko hapo ulifanya kazi na watu, tunaamini kwamba kulikuwa na kukwazana, kulikuwa na kukwazika. Kwa hiyo tunaomba haya makwazo haya uliyopata, hiyo ni changamoto katika kuishi kwako na sisi katika kuendelea kusukuma ili gurudumu ambao umetuachia. Yeah. Kwa hiyo tunaomba kwamba usifike mahali ukasema sasa ukajenga chuki na wana RS Morogoro, pengine unaweza maana kustaafu kwako pengine ni resourceful person, unaweza kufika mahali ukapata sehemu sasa unaangalia hii sehemu kwamba kuna mradi hapa, huu mradi na nini, unaangalia Morogoro siwezi nikapeleka walinikwaza. Kwa hiyo hata tunasema kweli, kwa sababu ukuanzia hapa, ulikoanzia ni sehemu nyingine. Kwa hiyo tunajua kwamba ni resource person, unaweza ukatumika tena sehemu nyingine. Tunaomba usitusahau, tukumbuke na sisi tuendelee kukumbuka.
Tuko pamoja.
Asante.
Kuchukua nafasi hii kukupongeza kwanza kwa hatua uliofikia. Kufika hatua ya kustaafu ukiwa na afya ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia nikushukuru kwa malezi uliotupa, umetuthamini, umetujali katika kipindi chote tulichokuwa nawe. Kitengo cha manunuzi kwa kweli tuna appreciate kwa hilo, ulikuwa ukitusupport, yani hutuangushi pale tunapoomba msaada, yani una support kadri utakavyo unavyoweza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru na kutakia kila laheri katika maisha ya huko uraiani. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mshukuru Mungu aliyeweza kufikisha kwenye hiyo miaka 60, na sisi sijui kama tutafika huko, lakini nadhani Mungu atatubariki tutaweza kufika huko. Nakutakia mafanikio mema katika safari yako.
Shukuru sana na kwa maelekezo ambayo ulinipa. Ni muda mchache sana tumefanya kazi pamoja, ndio tulikuwa tunaanza kufahamiana, lakini nimesikia mazuri sana kuhusu wewe. Katika maeneo yetu na community yetu, watu wanasemaga Wanasema naye, hiyo haikwepeki, lakini mengi nilosikia ni mazuri. Lakini pia mimi nadhani una sababu ya kumshukuru Mungu kwa mengi. Ni wachache sana wanafikia umri wako wa kustaafu. Umestaafu kutoka kwenye utumishi wa umma, lakini hujastaafu kitaaluma. Naamini bado wewe ni hazina kubwa, sio hapa tu, hata kwenye taifa. Naamini pia uko tayari kwa ajili ya shughuli nyingine nje ya utaratibu na mfumo wa utumishi wa umma. Mimi naamini taifa hili bado linakuhitaji. Umestaafu, lakini najua uko na sisi katika utaratibu mwingine. Mungu akulinde huko unakokwenda, akutangulie, akuongoze vyema, lakini pia uweze kupata pia stahiki zako kwa wakati na katika utaratibu uliowekwa.
Amin.
Nashukuru sana.
Sisi tutakuwa tumekukwaza kwa sababu najua katika mwezi huu labda toka ulipotoka ofisini kwa ajili ya likizo, inawezekana kama taasisi treatment huenda zilienda ambazo sio katika matarajio ambayo ulikuwa unayategemea. Kwa hiyo tunaomba msamaha, labda haikuwa kwa makusudi, na wewe uchukulie tu kwamba hili ni swala la kiutumishi. Mwisho kabisa tukutakie maisha mapya kama alivyosema Lemo. Utumishi wa umma ni kwamba umemaliza ofisini, lakini kwa sisi watumishi wa umma wanasema baada ya kustaafu ni 7 years later ndio unamaliza mawazo kabisa ya kiutumishi. Kwa hiyo tuombe tu kwamba uwe karibu na sisi tukikutana hapo Morogoro, na bado tupate mawazo yako mkuu.
Jina naitwa Francis Gaspar Francis, ni mtumishi katika idara ya fedha. Mimi nikiwa kama focal person wa mradi wa maboresho. Rasi alikuwa ni kiongozi wetu, ni mwenyekiti wetu. Huu mradi ni mradi ambao unaendeshwa katika mikoa yote Tanzania. Sisi katika mkoa wetu wa Morogoro tumepata jumla ya shilingi milioni 190 na tumeweza kuzitumia chini ya uangalizi wake yeye akiwa kama mwenyekiti. Mwenyekiti alikuwa mstari wa mbele kusimamia kila kazi inayofanyika na inatekelezeka kwa wakati. Mwenyekiti amejengea sifa sana mkoa wetu wa Morogoro kwa kazi ambazo tulikuwa tumefanya. Tumefanya maboresho katika halmashauri zote 9. Tumetembelea halmashauri chini ya uangalizi wake yeye mwenyewe. Kwa kweli huko halmashauri sasa hivi kunabadilika sana. Tumesimamia matumizi bora ya fedha za serikali. Tumeanza katika ngazi ya halmashauri, tumetrain wakuu wa idara na tumefuatilia hizo hela mpaka katika ngazi ya vitongoji. Tumeweza kuona jinsi vitongoji vinavyofanya kazi vinavyotunza fedha, jinsi vijiji vinavyofanya kazi vinavyotunza fedha, jinsi mashule yanavyofanya kazi na kutunza fedha, jinsi vituo vya afya vinavyojengwa na kutunza fedha. Huko kote tulikuwa tunafanya chini ya uongozi wa rasi huyu. Kwa kweli anaondoka, lakini ametuachia majonzi makubwa sana.
Mimi naitwa Helen Zilpa Magati, ni msaidizi wa mtendaji mkuu katika ofisi ya RAS Morogoro. Leo tulikuwa tunamwaga bosi wetu ambaye tumekaa naye kwa kipindi na ametimiza muda wa miaka 60 ya kustaafu kwa mujibu wa sheria. Ni furaha na pia tunasikitika kwa sababu kiongozi yeyote mnapokaa naye vizuri kwa utu wa kawaida ina maumivu yake, lakini pia tunafurahia na kusherehekea maisha yake na utumishi wake. Amekuwa ni kiongozi ambaye ni wa karibu, ambaye hajivunii cheo chake, ambaye anamsikiliza kila mtumishi aliyekuja mbele yake na ana utaratibu wake wa kutatua tatizo lolote. Ni kiongozi ambaye ana matamanio ya kumuona kila mtumishi katika meza yake na nafasi yake ya kazi anafanya kama akipewa nafasi, na kweli ametupa nafasi. Kila mtu aliyekuwa naye ameweza kumsaidia kwa kadri anavyoweza.
Jina naitwa Bedi na Mangaya, dereva wa RAS Morogoro. Kwa kweli nashukuru kwanza nashukuru ukifanya kazi ya kiongozi mpaka anastaafu vizuri na anakiri kwamba amefanya kazi na mimi vizuri. Kwa kweli hilo nimefurahi. Nimefurahi. La pili nasikitika kwa kuwa ningependa endelee kuwepo naye, lakini kwa kuwa ni majukumu ya serikali, ukishafanya kazi na kulazimu kwamba kustaafu ni lazima.